Naomba nitoe angalizo baada ya kuona video nyingi zina trend kutoka Kenya na zikimuhusisha Diamond Platnumz Lukuga pamoja na msanii kutoka Kenya Willy Paul. Nataka nitumie maneno makali kidogo kumuonya Willy Paul. Acha kutumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza. Wezi wengi waliotumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza walifeli kwa sababu juhudi zao hazikuendana na upepo ambao wanaotaka kuwa nao. Watu watafuata upepo wako, alafu juhudi zako ni mbovu, umeweka bleach tu na kila kitu. Stop that. Diamond Platnumz sio msanii wa Tanzania peke yake. Diamond Platnumz anaiwakilisha Afrika, anaiwakilisha East Africa duniani. Ni lazima Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tuwabebe wasanii ambao wanaiwakilisha East Africa kimataifa duniani. Lazima watu wa Kongo, Burundi, lazima wote kwa pamoja. Sasa kilichotokea jana ni kwamba Willy Paul ni msanii ambaye kwenye posta ile ukiangalia hata kwenye posta iliyowekwa aliwekwa kama msindikizaji, ni underground. Nataka nikupe picha ya kujua wewe ni underground. Kwenye bango picha yako itawekwa ndogo, picha ya msanii mkubwa itawekwa kubwa, wewe picha yako itakuwa ndogo. Wakenya wamelipa more than dola 100,000 kwa ajili ya kumpeleka Diamond kwenda kuperform kwa mashabiki wa Kenya. Wewe unaenda unafanya vurugu, unasababisha Diamond Platnumz anaona ile sio sehemu salama kwa yeye kuweza kuperform, anashindwa kuperform. Unawanyima wa Kenya fursa ya kuenjoy mziki mzuri. Diamond tumetoka hapa amepanga listi ya nyimbo 31 kwa ajili ya kuperform Kenya, nyimbo 31 ikiwa ni za kwake yeye mwenyewe binafsi, lakini na zingine alizoshirikiana na wasanii wengine aliokwenda nao akiwemo Zuchu, Rayvanny na wengine. Unafanya kitu Wakenya wanakosa burudani, alafu ananyanyuka mtu mwingine kama Eric Omondi anakuja anaongea vitu vya hovyo kabisa. Eric, heshima yako kwa Tanzania ni kubwa. Ukiongeaongea ovyo utashusha heshima yako. Wakenya waisha kudharau. Tukikudharau na sisi wa Tanzania, mwisho wa siku utakuwa hauna sehemu yoyote ya kuweza kufanya. Angalia Kenya, Eric Omondi, kama hujagundua, sasa hivi wasanii wanaofanya show za uchekeshaji, wanaofanya matamasha makubwa, sio wewe tena, ni wasanii wengine wakina Professor Hamos, wakina nani, wasanii ambao wanapata nafasi this time kwenye jukwaa la uchekeshaji, sio wewe. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba umeshuka. So keep quiet, kaa kimya, shut your mouth. Napenda Kiingereza nyewe wa Kenya, shut your mouth, Eric Omondi. Willy Paul alilazimisha kupanda kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, na nitakwambieni sasa hivi Diamond Platnumz akisaini mkataba na kampuni yoyote kwa ajili ya kufanya show, cha kwanza makubaliano, hii nawaibieni siri, makubaliano ya kwanza ili Diamond Platnumz aweze kupanda kwenye show ni lazima hiyo show iwe imejaza watu, iwe ina umma. Kwa hiyo lazima promoter ufanye promotion ya kutosha, ukumbi ujae, ndio Diamond ataperform. Tumeshaona madhara makubwa, mapromota wafanye promotion, Diamond anakwenda kwenye baadhi ya show zinakuwa haziko vizuri. Lakini cha pili, muda mlokubaliana na Diamond atapanda jukwaani lazima uzingatie. Kama mmekubaliana Diamond Platnumz atapanda saa 4 usiku, basi ikifika saa 4 kamili Diamond Platnumz atapanda jukwaani bila kujali ni nani yuko jukwaani. Ni lazima apishe, mumpe nafasi mtu ambaye mmekubaliana kwenye mkataba wa hela nyingi. Willy Paul umelipwa visenti, Diamond Platnumz amelipwa mamilioni. Kwa hiyo yeye ameshakubaliana na watu ambao wameandaa hiyo show kwamba muda fulani ukifika Diamond atapanda. So it's a time. Lakini kingine, makubaliano ya Diamond Platnumz na makampuni ambayo yanaandaa matamasha this time around ni watu watakaosafiri nao. Kama Diamond anasema anasafiri na watu 40, hataki kupungua mtu hata mmoja, wanatakiwa wote 40 wasafiri kuelekea hiyo eneo. Hoteli, Diamond Platnumz popote atakapokanyaga hotel itaanzia 5 star na kuendelea. Huwezi kumpeleka hoteli za hovyo Diamond Platnumz akakaa.
Na hiyo hoteli akikaa hakai yeye tu, anakaa yeye na timu yake. Sio kama Diamond amekaa 5 star, mabouncer wameweka lodge. Hakuna. Na hiyo ni
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.